Serikali sasa inasema ada ya asilimia 1.5 inayokatwa kutoka kwa mishahara ya wafanyakazi kufadhili mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu inanuiwa kuboresha maisha ya Wakenya wote.
Hatibu wa serikali Issac Mwaura alikuwa akijibu madai ya shirikisho la waajiri hapa nchini FKE kwamba mpango huo utakuwa mzigo kwa wafanyikazi.
Wakati huo huo, Mwaura alipongeza uamuzi wa mahakama ya rufani wa kuruhusu utekelezaji wa bima ya afya kwa jamii.
Licha ya shinikizo la makundi mbalimbali la kuitaka serikali kutathmini upya mfumo wake wa utozaji ushuru, serikali inawahakikishia Wakenya kwamba viwango kadhaa vya ushuru vilivyopendekezwa, miongoni mwavyo matozo ya nyumba ya asilimia 1.5, ni afueni. Msemaji wa serikali Dr. Issac Mwaura alikosoa baadhi ya shutuma za shirikisho la waajiri humu nchini kwamba makato ya asilimia 1.5 ya mshahara wa wafanyakazi kufadhili ujenzi wa nyumba za gharama nafuu yataathiri wafanyakazi.
So I think there are more benefits than what is being fear-mongered by those who are against this. And so we will wait for the ruling. But honestly and sincerely, this is one of the ways to spur the economy. It's not even so much about the houses, it's about the jobs. The 120,000 jobs that have been created formally and informally.
Alipongeza mahakama ya rufani kwa kuruhusu utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa jamii, akisema utawezesha Wakenya wote kupata huduma bora za afya.
The Social Health Insurance Fund will also ensure that level 1, 2, and 3 hospitals, these are dispensaries and health centers, they will be publicly funded, and so therefore they will be offering free services to many Kenyans.
Katika kikao chake cha kila wiki na wanahabari, Dr. Mwaura alifichua kuhusu ongezeko la akiba kwenye hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF kutoka shilingi bilioni 1.4 hadi shilingi bilioni 6.5 katika kipindi cha miezi 16 iliyopita.
This is a very good saving culture. When we took over as a Kenya Kwanza administration, our average national saving culture was only at 7% of any payslip. But if you go and look at other jurisdictions like China, the Chinese save up to 55%.
Na kama hatua ya kukuza uzalendo miongoni mwa Wakenya, serikali pia imetangaza mpango wa kuzindua mkakati wa uzalendo.
Huku ikipongeza mahakama kwa kuondoa kesi iliyokuwa ikipinga bima ya SHIF, serikali sasa inayohimiza Wakenya wote kuunga mkono bima hiyo ili kuboresha afya ya kila Mkenya. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Joseph Wahungu.